WanawakeLive imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.
Kampeni ya miaka 10 ya WanawakeLive katika kata ya Manzese kwa udhamini mkubwa kabisa wa Royco Mchuzi Mix. Kutoka katika kata ya Manzese, wanawake wanazungumziaje jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuwakwamua kiuchumi na kijamii?
Mimi napenda kumpongeza Rais Magufuli kwa utendaji wake wa kazi. Pia nashukuru sana kwa miundombinu anayoitengeneza hapa barabarani, kuanzia barabarani. Juzi nimepita hapo Ubungo, ni kazi niliyoiona hapo, nikaivuta picha. Hivi pakiisha patakuwaje? Patavutiaje? Kwa kweli inabidi tushukuru. Yaani inabidi sehemu ufike sehemu useme jamani huyu baba anajitahidi. Mimi ni mzaliwa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Nimeenda mwezi wa 4, nimekuta kuna lami. Nimekuta kuna lami. Kwa hiyo mimi naona vile alivyokuwa anafanya kampeni, alichunguza mazingira na akajua hapa wanahitaji nini. Maji yapo. Tulikopo kuna sehemu moja kunaitwa Igovu. Kwenda kuchota maji unajifikiria unaondoka saa 11, unarudi nyumbani saa 12. Lakini sasa hivi maji yapo. Ninavyosema hivi nyumbani kwetu kuna bomba. Umeme shilingi 27,000 vijijini, umeme shilingi 27,000. Na sisi tulipokuwa tunakarabati nyumba yetu mpaka majirani pale wanatuambia umeme sasa hivi 27,000. Kweli? Kweli 27,000 jamani, umeme 27,000 kweli 27,000. Haki ya Mungu mimi nilikuwa nauliza. Haki ya Mungu tena nauliza. Mpaka ndugu zetu wakatuambia kabla hamjaondoka, kama mnataka kupata uhakika, nendeni TANESCO.
Elimu sasa hivi bure, watoto wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Raha sio raha? Huko kote tulikopita tuliyaona hayo. Lakini sasa hivi elimu sasa hivi bure. Hakuna michango ambao wazazi wanadaiwa kwa ajili ya kuwalipia watoto. Kazi yako ni kununua sare, kununua madaftari, unamruhusu nenda shule mtoto na anapata elimu mpaka ya juu kwa ajili ya nini? Ya Rais John Pombe Magufuli. Lakini pia wajasiriamali, wanawake wanafanya biashara nyingi sana, lakini walikuwa wanafukuzwa kwenye maeneo. Uongo kweli? Uende ukapange biashara yako sokoni, unafukuzwa. Kwa sababu nini? Ulipe ushuru. Sasa hivi tunafanya biashara zetu ni sawa na bure. Kitambulisho cha shilingi 20,000 ambacho unalipia mwaka mzima, unafanya biashara yako bila kubuguziwa na mtu yoyote. Lakini hii yote ni juhudi ya nani? Ya Rais John Pombe Magufuli.
Hata biashara zetu tuwe wabunifu. Unafanya biashara hii unaona inaletea chenga hii, unabadilisha nyingine, hiyo itakuongezea. Lakini sio unachukua mkopo wa Magufuli shoga yangu, halafu anze kutafuta namba za simu ukimbie. Magufuli mwenzie huko kwao mpaka ndugu zake kawafunga. Tujihadhari, tutafungwa na Magufuli. Hana cha mjomba, hana shangazi. Ukila hela yake ujikamilishe kwamba utailipa. Kama hujailipa mwenzio yule hana mjomba, hana shangazi, kulupango unakwenda.
Mimi nimshukuru rais wetu. La kwanza kabisa alionifurahisha marekebisho ya barabara. Mimi nakaa bondeni lakini naondolewa na nalipwa. Sasa nashukuru. Na sisi kwa pale tutolewe bila malipo, lakini tunalipwa. Kwa hiyo zote ni nguvu za nani? Za Magufuli. Kwa hiyo Magufuli tuzidi kumuombea sana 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 sana.
Moja kati ya kipengele muhimu katika makongamano yetu ya miaka 10 ya WanawakeLive ni soko la bidhaa za wajasiriamali. Na hapa tunao wajasiriamali ambao walikuja na bidhaa zao kwa ajili ya kuuza pamoja na kutangaza biashara zao. Je, walikuwa na yapi ya kuzungumza?
Nitaendelea kujitangaza hapa kwa sababu watu watanijua, ndio kwanza mara yangu ya kwanza kuja kwenye hizi semina na kuleta bidhaa yangu. Kwa hiyo nitakuwa nimeshapata fursa ya kusema kwamba nikitoka basi nitajulikana zaidi ya hapa nilipofikia.
Kwa hiyo fursa hii umeionaje?
Nimeipenda na nimeipenda sana zaidi ya sana kwa sababu sijawahi kutoka kusema kweli kuja kwenye vitu kama hivi. Hii ndio mara yangu ya kwanza na nimefurahi kupata kufunguka akili yangu Kwa pale nilipokuwepo.
Huwa tunauza vitenge na nina kundi pia la vikoba ambalo kwanza hilo ndo la kwanza kutupa elimu hii ya kufanya biashara. Tumejiwezesha kidogo alhamdulillah, kama hivi unavyoniona nauza vitenge vyangu hivi. Siuzi kwa kukopesha, huwa natembeza. Bado sijapata ofisi maalum, lakini mtu akija tupendane akiulizia tu kwa Asha Kitamu ananipata na atanikuta vitenge vyangu ninavyo, naishi navyo ndani kwangu, nikitoka asubuhi kwenye begi nyumba hadi nyumba mpaka nahakikisha nikirudi kidogo angalau na asili hata moja ya pesa ndo narudi nyumbani.
Kwa leo nashukuru, nimefurahia kama anavyosema, tumepata ufumbuzi, tumejua vingi. Tulikuwa tunakaa tu nyumbani kama anavyosema mwenzangu, tulikuwa tunaona kama mimi nafuatilia sana hata kile kipindi ambacho cha yule mtoto aliingiliwa na baba yake nini nini, vitu vingi naona, isipokuwa jinsi ya kufanya ni kwa sijajua. Kwa madamu nimeonana na wewe leo, nimefungua mawazo mengi.
Chia hii ni mbegu, ni product ambapo ilianza kulimwa huko Marekani, lakini hapa Tanzania imeanza kulimwa katika mkoa wa Bukoba. Hizi mbegu hizi ni kama mbegu dawa, zinasaidia matatizo ya pressure, zinasaidia kisukari, kuumwa na mifupa, nyama nyama, matatizo yale ya uzee. Mtu akishakuwa mtu mzima matatizo ya uzee ni mengi, mara mgongo leo, mara sijui nini, lakini mbegu hizi zinasaidia. Pia zinatoa cholesterol kwenye damu. Na hizi zinapatikana, hazipatikani sana lakini angalau zinapatikana, na mimi kwa hapa Manzese mimi naziuza kwa ajili ya kusaidia watu matatizo mbalimbali, lakini kwa ajili ya kuinua kipato pia.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yalijiri katika kata ya Manzese katika kongamano la miaka 10 ya Wanawake Live, kampeni ambayo inaendelea maeneo mbalimbali katika kata tofauti tofauti, wilaya mbalimbali na manispaa tofauti tofauti. Tunaendelea kuwakaribisha wadau mbalimbali. Tuendelee na kampeni hii ya miaka 10 ya Wanawake Live inayoangazia jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuwakwamua wanawake kiuchumi na kijamii. Karibuni sana. Katika kampeni yetu ya miaka 10 ya Wanawake Live, tuko sambamba kabisa na Royco Mchuzi Mix katika kuwafikia kina mama maeneo mbalimbali katika jamii yetu. Na kikubwa, Royco wanatufundisha jinsi ya kutumia kiungo cha Royco kwa usahihi ambacho kinatupa ladha tamu na harufu nzuri katika chakula chetu.
Royco ni kiungo kinachotokana na viungo asilia zaidi ya 16 ambavyo vinachumwa mashambani, vinakaushwa kwa jua, kisha vinatwangwa kupatikanika mchanganyiko wa Royco. Hiyo ndiyo Royco. Ni kiungo kinachotokana na viungo asilia zaidi ya 16 ambavyo vinachumwa shambani, vinakaushwa kwa jua, kisha vinatwangwa kupatikanika mchanganyiko wa Royco. Na baadhi ya viungo hivyo, hata ukiangalia picha yangu unaona kuna kitunguu swaumu, kuna manjano, kuna tangawizi, tuna binzari, binzari nyembamba, giligilani, kitunguu maji, tuna nyanya, lakini pia tunaweka na chumvi. Hivyo ni baadhi tu ya viungo 16 ambavyo vinatengeneza mchanganyiko mzima wa nini? Wa Royco. Ziko faida kubwa nne za kutumia nini jamani? Royco. Faida ya kwanza ni harufu nzuri ya chakula chako. Lakini faida ya pili ni muonekano mzuri wa chakula chako. Na faida ya tatu ni uzito wa chakula chako. Kisha faida ya nne ndio sababu vibakuli vile pale, kwa sababu tusingekuja kuwaambia tu alafu tukaondoka, isingeleta maana. Lakini ni vizuri tukawaonesha na namna nzuri ya hiyo Royco inavyowekwa kwenye chakula, si ndio? Muda gani Royco nafaa kuweka? Je, naitumiaje? Si ndio kina mama? Alafu kisha uonje ladha inakuwaje kuwaje?
Wanawake Live imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.